Mzee wa kunyoosha, mambo vipi?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, kama hayaendi nenda mwenyewe.
Mambo yako mengi kweli kweli. Kuna swala zima la Feisal Salum Feitoto, kuna uzinduzi wa jezi za Young Africans, lakini vile vile kuna upangwaji wa michuano ya awali kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sababu michuano ya awali, naweza niseme raundi za awali za mtoano kwa ajili ya kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuanze na jezi za Young Africans. Leo Young Africans wamezindua jezi bwana. Umeziona jezi zote tatu za wananchi Young Africans?
Jezi nimeziona jezi. Kwa upande wangu mimi jezi sijapendezewa nazo sana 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 sana. Unajua mimi hamna kitu ambacho nachukia ni ile kuchora chora. Yaani kuandika andika. Jezi ya mpira unaandika andika nini?
Naona kuna neno limeandikwa nyuma mwiko. Daima mbele, nyuma mwiko.
Unaandika nini? Nyuma mwiko si iko hapa kwenye nembo. Si iko hapa kwenye nembo hapa inaonekana kabisa iko hapa nyuma mwiko. Sasa unaandika andika jezi, yani jezi ni kwa kuandika andika. Yaani iko kitu mimi kusema za kweli bwana, iko mimi ndio kwenye yaani upande wa jezi, hasa ile jezi ya kijani. Ndio hicho kitu ambacho manake kimenikera. Haya maandishi ya nini yanakuwa na maana gani?
Au kwa sababu watani zenu Simba wanapenda kuwaita nyuma mwiko na nyinyi hampendi yale maneno yakae kwenye jezi?
Sio kwa sababu watani zetu wanatuita nyuma mwiko, kwa sababu wao wanake wanachomaanisha manake nyuma mwiko, Yanga mbele nyuma mwiko. Si ushaelewa? Sasa ile slogan manake sio lazima mpaka mcholechole kwenye majezi. Yaani unajua yani Yanga ni sasa mko kama na utaratibu sasa ni kama vile ni maana kama design vile kama vile yani hana kitu kingine ambacho cha kudesign zaidi maana yake ya kuchora, mara sijui uchole magoli matano, mara sijui mwaka, mara si makombe, mara sijui hivi. Sasa hiyo ni design aina gani yani? Jezi inakuwa maana yake na machorochoro ya nini sasa ni? Yaani jezi yani mimi kusema za kweli jezi ya kijani ni nzuri lakini imeharibiwa na yale michorochoro ambayo walikuwa wamechora.
Michoro ndio haijakupendeza mzee kunyosha.
Imeharibu jezi. Yaani huo ni ukweli kabisa. Ni mtu yoyote wa Yanga ambaye maana akiangalia jezi vizuri kabisa ile ya kijani atakuja kukubaliana na mimi. Michoro imeharibu jezi. Jezi nzuri lakini tatizo lake michoro imekuwa mingi mule.
Baadhi ya wadau ama mashabiki wa Young Africans wamekosoa swala zima la uuzaji wa jezi za Young Africans. Wamesema kwa nini wasiige taratibu na kama ambavyo wamefanya watani zao Simba kuuza jezi mikoani na mainfluencer wakiwa wanasupport uuzaji wa jezi za klabu yao ya Simba. Kwa nini Young Africans haijafanikiwa? Baadhi ya watu wamekosoa. Wewe unasimamaje ama unazungumzaje kuhusiana na hili?
Yaani tena katika manake kitu ambacho manake nimechukia leo ni hicho. Nimepita pale Jangwani. Maana jezi huwezi kuipata sehemu yoyote zaidi ya pale Jangwani.
Naona hujavaa kabisa mzee kunyosha.
Yeah, nimepita pale lengo manake nipate jezi yangu. Mimi nyeusi ile ndo nimeielewa ile. Ile nyeusi. Lengo nipate ile jezi yangu nyeusi. Umeshaona? Nimekutana pale na umati wa watu, watu wamepanga foleni, nikaona sasa hapa hii si shida hii. Yaani kutafuta hela nipate shida. Jezi tena kuinunua nipate shida. Kuishabikia Yanga shida. Sasa ni kila kitu kiwe shida kwangu kweli? Niliamua kuondoka kikweli kabisa. Yaani ni kitu ambacho nilichokiona pale ni cha fezea kabisa. Tuna yale mambo ambayo ya kizamani. Ni sawa katika wao labda jinsi ambavyo wanaona ufahari vile watu wanavyojazana kama vile labda wanagombania jezi au si vipi, si wanachukuliaje lile tukio, wanaona ufahari, lakini ule ni uzamani umepita sana. Umepitwa na wakati sana. Sio kitu ambacho sasa hivi hapa ambacho kinatakiwa kifanywe. Angalia Simba. Simba wameenda kuzindua jezi Ngorongoro. Au sio? Yaani wanamaliza tu kuzindua jezi. Jezi mtaani zimeshafanyaje? Zimevaliwa.
Zimevaliwa.
Sio, unaelewa? Ina maana utaratibu ulikuwa mzuri, jezi zilifika ni maana yake katika mabranchi kwa wakati. Sasa sikujua Yanga ni kitu gani ambacho wamefeli. Jezi tunaipata sehemu moja. Sehemu moja yoyo madirisha mawili. Madirisha mawili mpo watu 300. Hivi ninavyokuambia hata saa hizi hapo Mnyasa naongea na wewe, ukienda pale Jangwani unakutana na nyome la watu, muulize mtu hapo kafika saa ngapi, mtu atakwambia hapa mimi nipo toka asubuhi. Sasa si unyanyasaji wa mtu, unakuta pengine atakula, maana umekaa kwenye foleni. Ukitoka manake foleni yako ndo haipo pale tena. Ukija manake utaanza foleni nyingine. Ina maana watu watakula hawajakula. Wanasubiria jezi. Mtu ani hela yake mwenyewe afu inamtesa kweli. Kiukweli ni utaratibu mbovu, ni utaratibu ambao manake haufai, na viongozi kuiga kitu kizuri sio dhambi. Kuiga kitu kizuri sio dhambi. Waige ambavyo jinsi ambavyo Simba alivyofanya. Hatusemi kuwa waige Kwa namna manake sio wanachama si wa Yanga na mafesa si waende wakauze jezi kama vile Simba walivyofanya, hapana. Ila utengenezwe utaratibu mzuri ambao mtu utamrahisishia. Akienda manake Mlimani City anakuta jezi tayari ishafika, akienda sehemu yoyote Buguruni anakuta jezi ishafika, akienda Morogoro jezi tayari ishafika.
Ndio utaratibu ambao mzee Kunyosha anautaka.
Ndio utaratibu mzuri. Angalia hata Simba wewe, angalia Simba, unaona watu wanateseka. Simba zamani nao alikuwa na taratibu yeye, unakuta watu wanapanga foleni pale Msimbazi. Eh? Si ndio utaratibu ulikuwa huo?
Ulikuwa hivyo hivyo.
Eh. Lakini sasa unaona Simba wanapanga foleni. Akienda sehemu yoyote jezi ya Simba anaikuta na kwa wakati.
Bwana Feisal Salum Feitoto gumzo sana hivi sasa ndani ya mitandao mbalimbali ya kijamii. Mohamed Dewji, mwekezaji ndani ya klabu ya Simba na rais wa heshima, aliweka Insta story jezi ya mnyama ikiwa na namba 6 mgongoni. Baada ya muda taharuki ikawa kubwa sana mitandaoni, lakini vile vile Young Africans wakaweka 6-6 na wenyewe wakaiachia mtandaoni. Kumekuwa na gumzo sana kuhusiana na Feisal Salum Feitoto kusalia ndani ya klabu ya Azam FC ama kuondoka ndani ya klabu hiyo. Wewe unaizungumziaje kuhusiana na Feisal Salum Feitoto, hatima yake aende wapi, akacheze klabu gani?
Kiuhalisia mpaka sasa hivi sakata la Feitoto ni kama kitendawili, yani tega tegua. Hakuna mtu ambaye anaweza kutegua kwa sababu unapata ukakasi kwa kama atasalia bado Azam au ataondoka. Kwa sababu Azam kama tunajua, manake jana Azam nao wametambulisha jezi zao. Umeona? Lakini nyota wao wote ambao wa Azam jezi ile mpya manake wamevaa, kasoro Faisal tu hajavaa. Umeona? Kwa hiyo nao inaleta ni ile taharuki fulani hivi. Sasa unajua hivi vilabu vya Tanzania sasa hizi tayari vimeshaamua kudili manake na hizi social media, umeshaona, na mambo ya mitandao, ili manake kutengeneza followers wengi. Kwa hiyo inawezekana labda Azam nao wametufanyia vile ili mradi tuingie katika huo mtego. Umeshaona? Hao inawezekana kuna mtu anapita naye kama kipanga Faisal.
Wewe kwa mawazo yako unataka Faisal akacheze wapi?
Mimi kama ningekuwa na yani ndo mtu wake wa karibu kabisa Faisal, ningemshauri aende Simba.
Kwa nini Simba sio Yanga na sio kubaki Azam?
Yaani kwa kulinda brand yake. Anastahili kwenda Simba kwa sababu mazingira alioondoka Yanga, japo kuwa manake kila kitu kinaweza kuzungumzika na kikamalizika na maisha mengine yakaendelea, lakini ili kulinda manake brand yake aendelee kuwa mchezaji mkubwa, anastahili kwenda kucheza Simba. Hilo kila siku manake naliongea, kama ningekuwa manake wa kumshauri. Ameshachoka kwa sababu mchezaji naye muda mwingine anaweza kayachoka mazingira, anahitaji kubadilisha manake kupata changamoto nyinginewe ili aondoke atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi kama anatoka Azam pale angeenda Simba. Ila kama anakuja Yanga manake naona kabisa kuwa sasa ndo jina lake linaenda kuishia pale.
Jina yake inaenda Wewe bwana wewe.
kuishia pale. Huo ni ukweli. Yani huo ni ukweli, yani kabisa ni wala wewe unajuaga mimi huaga nanyooka. Huo ni ukweli. Kama anakuja pale Yanga kwetu pale, jina la Faisal linaenda kuishia pale. Hataweza kufanya kitu chochote. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwanza Yanga kuna wachezaji wengi ambao tayari wameshashaini na wengine wanaingia. Kwa hiyo kutakuwa na yani kuna namna fulani ambayo manake ya kugombania namba. Kwa hiyo unaweza ukashangaa akafika pale mwisho wa siku manake akaikosa first level. Alafu kwa mindset tu yangu mimi yani huwezi kujua hivi vilabu viwili hivi vinaweza vikafanya jambo kwa kukomesha tu mchezaji. Wewe unajua hilo?
Vina?
Vinaweza vikafanya jambo kwa kukomesha tu mchezaji.
Kumkomesha tu mchezaji.
Wanaweza kukununua afu wanakuja pale wanakuweka benchi. Si ndio kukomesha kwenyewe? Eh? Yes, tunaona kwani mifano mbona ipo? Simba Nula sio alikuwa anachukua mshahara Simba pale mpaka miaka yake imeisha. Alikuwa anacheza.
Alikuwa acheze.
Sasa kwa hiyo vitu kama hivyo, kwa hiyo anatakiwa aangalie kwa mapana sana, yani anapofanya maamuzi yake aangalie kwa mapana sana, kwa sababu vilabu vyetu hivi ni vilabu ambavyo vya visasi. Kwa sababu kwa kipindi kile maana yake Faisal kama Faisal aliumiza wengi, hata mimi mwenyewe aliniumiza. Na niliapa kuwa maana yake sitaki hata arudi tena kwenye klabu yangu. Na mpaka sasa hizi maana yake ninavyosikia hivi Faisal anarudi pale, maana yake mimi yani sitaki kabisa. Kwa sababu aliniumiza wakati ule, wakati ule tulikuwa tunamhitaji, alafu yeye akaondoka akakimbia ugali sukari. Sasa sasa hizi ugali sukari si umenoga.
Umeshaona? Kama anarudi maana yake ugali sukari sasa utakuwa umenoga.
Na aliwahi kusema kwamba kama kurejea ndani ya klabu ya Young Africans yuko tayari, lakini endapo Engineer Hersi ataondoka ndani ya klabu yeye anarejea.
Engineer akachukua tena mingapi? Minne tena.
Yupo tena.
Umeona? Engineer yupo. Sasa ndio maana ninasemaje, Feisal kama anahitaji changamoto nyingine, klabu ambayo inampendeza saizi kwenda kucheza na akaenda pale akaingia moja kwa moja kwenye kikosi ni Simba tu.
Simba peke yake.
Peke yake kwa hapa Tanzania. Kinyume na hapo atoke aende huko Esperance labda Mamelodi kama atamhitaji, yani atoke nje manake ya hapa. Lakini kama anataka kucheza hapa Tanzania aende Simba. Huo ndio ushauri wangu tu wa bure.